الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ساوى الموت بين الخلق طرا، فكلهم رحائل بالفناء، ودنيانا وإن لنا إليها وطال بها المشاغل الكبرى. اللهم صل وسلم على رسول الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waislamu watukufu, uwanja ambao umejaa ilmu, umejaa watu wakubwa wa elimu, sehemu ambayo sisi tunasimamishwa tu kwa utu uzima, lakini kama utajalia kutafuta watu wenye ilmu na kumtafuta kwamba ni nani wa mwisho wao aliyo chini kabisa kwa ilmu, basi ni mimi Twaha. Lakini kwa mapenzi ya Waislamu hivyo ndivyo walivyo, huwa wanapendana popote pale wanapokutana, huwa wanapendana, kila mmoja anatabasamu, anatoa sadaka kwa mwenzie, tabasamta fi wajhi akhika laka sadaka. Kwa mapenzi hayo amejalia Sheikh Nuru kumsimamisha kwa sababu ya mapenzi, lakini ilmu zipo nasotaka tuzisome, na sehemu ya kusomwa ndio hii, hakuna sehemu nyingine ya kusomea ilmu. Waislamu watukufu, wallahi tuko hapa kwa sababu ya mtihani wa kufiwa, majaribio ambayo ni makubwa sana, na Mwenyezi Mungu ameshayasema haya, walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika jumla ya majaribu, Mwenyezi Mungu ametujaribu kwa majaribu yake. Yeye anasema walanabluwannakum bishaiin, nitawajaribu kwa kitu kidogo tu, min alkhawfi, miongoni mwa hofu, na hofu zimetanda sasa hivi mpaka zimefika hofu hata kumwamini mwenzio. Umpe shilingi 500 ampelekee Shekhe Nuru, umpe shilingi 10,000 ampelekee Muharram, wallahi wanaitakidi kwamba hazitafika, na kweli hazitafika. Na kama utakutana na mwenzio, wewe unatokea kwa mkono wa Japilibe na yeye anakwenda kwa mkono, mko wawili, wewe na yeye, tayari unaitakidi kwamba hapa nitafika salama kweli huyu bwana, na yeye pia anafikiria kufika salama. Bila hofu. Hofu zimefikia mpaka majumbani kwetu, hata tukiwa tunasafiri, wallahi kadiri ya safari yako ilivyo, lakini basi bado tu unahofiwa kwa namna zilivyo sasa hivi, kwamba huyu amekwenda safari, lakini huyu atarudi salama huyu, mpaka mwisho ile ya kuamini mke wako, mwende mkaangalie afya yenu, angalia hofu zilivyo.